Refresh.
So hiyo story ya Ben Pol haijaisha, kaa ukijua katika walimwengu tutakuja kuizungumza, maana tuko katika process za kumtafuta Ben Pol, japo anatukimbia kimbia, anaingia na kutoka, lakini sio mbaya, tutakuletea hapa hapa kwenye Refresh, just stay tuned. Okay, on to the next one. Tupo pia na NYANDU TOZY. Congratulations to NYANDU TOZY, by the way. Ameachia bonge moja la EP 26 Life ambapo ameshirikisha wasanii tofauti tofauti, ambapo humo ndani kuna wasanii kama Mbosso, Billnass, Rapture, Young Dee, Fid Q na wengine kibao ambao wamepata nafasi ya kushirikishwa kwenye EP hii. It's a very good EP, by the way. Personally nimeisikiliza and ndio maana nampa pongezi NYANDU TOZY, na tumefurahi kama mashabiki kuweza kupata kazi ambayo ni nyingi kutoka kwa msanii. Kama ulikuwa una kiu na kazi kutoka kwa NYANDU TOZY, I think kupitia hii EP itakuwa imekusatisfy. But tukirudi kwenye upande wa jina la EP 26 Life, kama unavyojua walimwengu hawakosagi la kuongea wala hawakosagi pa kukosoa. Hii 26 Life, kwa nini umeamua kuchukua jina ambalo limeshazoeleka, limekuwa hapo for a long time? Kwa nini hujaamua kuja na jina jipya? Kwa sababu haya ni maswali ambayo yanatoka kwa mashabiki zako.
26 inabidi iendelee kupepea hata kama nitaondoka leo. Yani najaribu kuonyesha mashabiki zangu kwamba 26 ni flag ambayo inatakiwa iendelee kuishi kesho, kesho, kesho na kesho na kesho. That's why kila siku nimekuwa nikiitamka, kila siku nimekuwa nikiiwakilisha. So 26 Life, si tunaishi maisha yetu OG, hatuigizi, hatuact. Alhamdulillah, mambo yanaenda. Yeah man.
Kwenye kuigiza hapo ndiko ambako watu wanasema kama una feki na kufeki kwenyewe ni kama kuwang'ong'a maraia wengine ambao kimsingi ni familia yako na hatujawaona kwenye EP yako.
Yeah.
Kitu gani kimetokea?
Yeah. Mziki ni flavor, so tusijizoeshe kusikia masikio ya watu wale wale. Ndio maana leo hii unasikia kuna wasanii wanajitahidi wanaenda kufanya ngoma na hata na waimba taarabu, waimba singeri, ili mradi tuweze kuchanganya flavor. So mi nilichokiona kwenye EP, acha ni sound tofauti, and then kwenye album mtawasikia maniga wote. Yeah man.
Na hii itakuwa kabla ya kurelease kazi za B.O.B na Micharazo au itakuwaje? Albamu yako itakuja hapo kabla au mpangilio utakuwaje hapo wakati tunakula chakula cha EP?
Tuombe uhai inshallah.
Majibu mafupi yanasababisha kuwa na maswali mengi zaidi. Tutegemee nini hapo?
Mda mwingine unaambiwa kukaa kimya ni bora kuliko kuzungumza. Ndio maana nimekwambia tuombe uhai inshallah. Yeah man.
Swali langu hili linakuja baada ya watu kusikia.
Yeah.
Watu wameshasikia na wameshazungumzwa kwamba B.O.B mmerudi pamoja kama kundi na mipango ya kuingia studio ilikuwa inapangwa.
Yeah. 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 Yeah.
Ukisema hivyo inamaanisha bado hamjaanza kuingia studio, inakuwaje?
Tangu mwanzo nimekuwa nikiwaeleza mashabiki kwamba 26 Life B.O.B ni familia. Kwa hiyo hata tusiposikika kwenye mziki, maisha mengine ya kijamii yanaendelea. Kwa hiyo watarajie ngoma zitakuja na B.O.B ipo kama kawaida, familia. Yeah man. Yeah.
Ukubwa dawa, wanasema ukubwa jalala, na mkubwa ndio yule ambaye anakubali kurushiwa lawama na namna gani. Mimi nikupongeze mzee wangu, maana hapa kati palikuwa watoto kama walinyanyuka hivi, maneno yalikuwa mengi mpaka kutuambia umepiga konde moyo na umeamua kuwashika tena wadogo zako kwenda nao tena mjini, si ndio?
Yeah. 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 Always hata mashabiki wasingewajua hao unawaongelea bila mimi. Kwa hiyo wenyewe wanajua umuhimu wangu, sina tofauti na mtu, sina tatizo na mtu. Mi ni mtu fulani ambaye niko OG na mapungufu yangu kama binadamu, lakini mara nyingi napenda tunyooshe. Ndio maana tunakuwa tunapingana pingana na vijana wengi. So we taking over like never before. 26 Life will represent WA till we die.
Sidhani kama ungenijua kiundani, ungekubali kwa hater. Natokea uswahilini, mguu shetani mguu jini.
Ila NYANDU TOZY ni mmoja kati ya wasanii wa hip hop ambao wanafanya vizuri sana, and kazi zako huwaga ni kali na huwaga zinafika mbali zaidi. Umekuwa kwenye hii game for a very long time. I'm pretty much sure hakuna kitu ambacho ni ngeni sana kutoka kwako au kwako wewe. Ila tungependa kusikia comment yako bwana juu ya dada yetu Rose Ndauka ambaye sasa hivi naye ni msanii wa hip hop na naye anaimba.
Wao kufanya mziki wa hip hop Sio kitu kibaya kwa sababu wanaendelea kuwakilisha bendera ya hip hop, sio? Lakini labda tuongelee misingi, ndio naweza nikasema siwezi kuwaongelea sana. Mimi nachojua ni dada zangu, rafiki zangu, tunaishi kwenye maisha ya kila siku ya kijamii. So Tanzania ni yetu wote, mziki ni wetu wote. Kama unaamini una kipaji na nafasi unayo, wache wafanye mziki, wakaribie sana.
Bila kupepesa macho wala masikio yangu, najua Rose Ndauka ni mwanao yani. Tena damdam.
Yeah.
Umepata nafasi ya kusikiliza kazi yake na unatoa comment gani?
Kiukweli Rose yani ni sister kabisa, yani familia. Kwa hiyo nachoweza kusema namjua Rose ana vipaji vingi vingi, so sijakaa kusikiliza vizuri, lakini naamini hawezi kukosea kwa sababu namjua ni mtu fulani hivi, sister fulani ambaye talented. Yes,
Wewe wasema hawezi kukosea.
mimi nasema hawezi kukosea.
Na anaweza akafanya vizuri sana kwenye ile game la hip hop.
Siwezi kumkatisha tamaa, mziki wa kila mtu, wache waje. Yeah, man.
Wanaomcomplain na kumdisi.
Always kwenye maisha huwezi ukafanya kitu akakikubali watu wote. Kwa hiyo kwanza sisi maniga tunaamini kupingwa ni vizuri kuliko kusifiwa, kwa sababu unakuwa unanipa challenge ya kuongeza spidi. So usipende kusifiwa sifiwa, muda mwingine inabidi ukandiwe ili ikupe challenge.
Ila mimi bado ndo kwanza mi nakazana, sitaacha milele, nitazidi kushindana. Watasema lakini nitazidi kupambana. Kweli binadamu ni watu ajabu sana.
Yeah man.
Na nilitegemea nipate comment nzuri baada ya kupiga link yangu kwamba ni dada yako, ni mshikaji wako.
Yeah.
Uko tayari kufanya naye collab?
Anytime mimi naimba na yoyote Rasta. Yeah man, sinaga noma mimi. Yes.
Hip hop haijaingiliwa, hip hop imevamiwa. Sawa? Nadhani tubaki kwenye EP.
Kong. 26 Live EP, au sio bwana? Inapatikana kwenye platform zote. Saluti zenu zote wanangu wa mtaa kwa kunisapoti mwanenu, nipo na nyinyi cause bila nyinyi hakuna mimi. Hova.
Rose Ndauka tayari sema michano yake. Kaingia huku katoka huku. Kafanya ai bwana. Rose Ndauka. Mwacheni Rose ya rap bwana. Bongo Movie, sema mmeacha kuangalia Bongo Movie, bora mziki tutausikiliza tu. Redio ziko kila sehemu.
Aniga joti si upo bwana. Sisi tunacheka kila siku kama niga joti, maisha yanaendelea. Sio wengine tunapenda tu, muda mwingine unakuwa unajua zile. Acha wachane, acha wachane. Show nyingi siku hizi. Acha tuwe wengi ili tuweze kugawana riziki. Jamani. Vipi babu, umetumwa nini? Mbona ile tushamaliza maji? Yaani kama ile umetumwa nini mzee wangu?
Kudele jini.
Zombie. Bwana, Bigi kaua. Hova, madude mengine yanaendelea kupikwa humo. Bwana, tutaonana kesho inshallah.
Refresh.